Nimeona hata swala la serikali ya umoja wa kitaifa baadhi ya watu linawapa shida kidogo, lakini mimi naamini bila mashaka yoyote kwamba waliofanya uamuzi wa kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa walifanya uamuzi wa busara, kwa sababu maslahi ya watu wetu yalitangulizwa mbele kabla maslahi ya vyama vyetu. Tuliangalia kwanza usalama wa watu wetu, tuliangalia umoja wa watu wetu, tuliangalia utulivu wa watu wetu. Vitu vingine vyote vinakuwa na maana tu kama kunakuwa na amani, utulivu na mshikamano. Na hayo ndiyo yaliyotazamwa. Tungeangalia tu sisi wana CCM lazima tuendelee kutawala peke yetu, basi tusingejali haja ya kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa. Na ndio maana mimi nikimuona mtu anaongelea habari ya kutaka kutoka kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, kusema ukweli simuelewi hata kidogo. Simuelewi hata kidogo. Na nataka wana CCM mnielewe vizuri kwamba sisi tutakachokitangulia mbele cha kwanza kitakachotangulia mbele kwenye maisha katika uongozi wa Chama cha Mapinduzi ni usalama wa Watanzania, usalama wa Wazanzibari. Hili ndio la kwetu la kwanza. Hata tukiwa na maendeleo makubwa kiasi gani, lakini ambayo yanachagiza umwagaji wa damu ya watu, hayana maana. Maisha ya watu wetu ni muhimu zaidi kuliko kitu chochote. Maisha ya watu wetu yaanze kwanza, vingine vyote vifuate. Tulipokuwa hatuna serikali ya umoja wa kitaifa, tulipokuwa hatuna mashirikiano ya vyama na vyama, mnakumbuka chuki zilizokuwepo, mnakumbuka uhasama uliokuwepo. Wale ambao hawakuona uhasama uliokuwepo hawezi wakajua. Kwa wenye kukumbuka vizuri wanakumbuka kuna wakati mimi nilikuwa waziri wa mambo ya ndani, kila siku niko na helikopta narudi Zanzibar. Uongo kweli? Tunahangaika na uhasama, tunahangaika na chuki, tunahangaika. Siku hizi kumetulia, vinapigwa vineno viwili vitatu, lakini watu wanalala usingizi. Uongo kweli? Na ndio tunavyotaka. Chakula ya mdomo maneno, sema sema kidogo lala, lakini usianze kuwaza kumuumiza mwenzako, si ndio kweli hivyo? Kwa hiyo nasema tuendelee. Wenzetu wakati mwingine wanapata ghadhabu, wanapata jazba, wanasema maneno makali sana, lakini sisi hatuna sababu ya kwenda huko. Sisi ndio chama tawala, sisi ndio pewa mamlaka na wananchi ya kuongoza nchi zetu, serikali zetu zote mbili. Sisi tuna wajibu wa mzazi, wajibu wa mlezi kwenye nchi yetu. Chama chetu lazima kisikwepe wajibu wake wa kuwa mlezi wa nchi yetu. Chama chetu hakipaswi hata mara moja kujisahau. Tusijifananishe na vyama vingine. Sisi ni chama mlezi. Nilidhani leo nijaribu kulisemea tena hili, na naomba wazee kwa kweli mliunge mkono. Wazee wote wa Tanzania, wa Zanzibar, wa Pemba, wote muunge mkono kwamba sisi jambo letu la kwanza kwa maslahi ya Watanzania wetu ni maisha salama ya watu wetu.